Mtazamaji hujambo na karibu, na nikikukaribisha tena ili uweze kujiunga nami ili tuweze kuchambua habari ambazo zimeweza kutufikia katika meza yetu. Leo ambapo ni tarehe 9 Disemba, nchi ya Tanzania ilikuwa isherekee siku yake ya kupata uhuru. Lakini mtazamaji, leo pia kulikuwa na mpango wa kuweza kuweka maandamano ambayo ni ya kupigania haki za wananchi wa Tanzania. Maandamano hayo yalipangwa chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu, na wananchi wa nchi ya Tanzania waliamua kwamba kama hawatasikizwa, wana njia moja kuweza kufanya mazungumzo na Mama Samia Suluhu, kama si kuketi chini, basi ni kuandamana ili kupigania haki zao. Ni maandamano yaliyopangwa yasiwe na siku ya mwisho. Habari ambazo zimetufikia sasa ni kwamba nchini Kenya kulikuwa na maandamano ya Tanzania. Kulikuwepo na kundi la wapiganiaji haki sita ambao waliweza kuandamana ili kupigania haki za nchi ya Tanzania. Waandamanaji hao waliandamana jiji la Nairobi huku wakielekea embassy ya Tanzania iliyopo mjini Nairobi. Waandamanaji hawa walikuwa wakiandamana huku wakililia wale ambao walipoteza maisha yao kwa kuuliwa. Waliuawa kwa sababu ya kupigania haki za kibinadamu, wakati ambapo Mama Samia Suluhu aliweza kujitangaza kama kiongozi huku akiwa amefungia wale ambao ni wapinzani ambao walikuwa wanawania kiti cha urais. Punde tu kura zilipotangazwa, wananchi wa Tanzania hawakuridhika na wakasema kwamba njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wameweza kujieleza ni kupitia njia ya maandamano siku ya kupiga kura. Serikali ya Mama Samia Suluhu ikaweza kutumia nguvu zaidi, ikiwemo ni kutumia kundi la jeshi na polisi na kutumia risasi ili kuwahamasisha na kuhakikisha kwamba wameweza kusimamisha shughuli ile ya watu kuandamana. Katika wakati huu wa kubishana, kuna wengi ambao waliweza kupotesha maisha yao, ikiwemo ni vijana, ikiwemo ni wazee, ikiwemo ni mama ambao walipotesha maisha yao wakiwa katika maandamano ya tarehe 29 wakati kulikuwa na kura za nchi za Tanzania. Wale waliokuwa wakiandamana Nairobi, naarifiwa kwamba ni Wakenya ambao ni human rights activists ambao hupigania haki za binadamu. Katika hafla yao kuandamana, hawakuwa na silaha yoyote, bali walikuwa na amani, lakini maafisa wa polisi wakaweza kuwatia mbaroni. Sababu ya kuwakamata hatujaielewa, hatujaweza kufahamishwa, lakini naambiwa kwamba maafisa wa polisi wa nchi ya Kenya waliarifiwa waweze kuwakamata kwa sababu kwamba wanafuruga amani. Swali ambalo hatujaweza kuelewa na maswali ambayo yameweza kuibuliwa kutokana na wenzao ni kwamba kwa nini Rais William Ruto anaingilia hafla ambayo ni ya nchi ya Tanzania? Kwa nini wanaopigania haki za kibinadamu wanatiwa mbaroni eti kwa sababu wanaandamana kwa sababu tusizozielewa? Kwa nini Rais William Ruto anaingilia shughuli ambayo inamhusu Mama Samia Suluhu? Kwa nini maafisa wa polisi wa Kenya wanawatia mbaroni wapiganaji haki ambao wanapigania nchi ya Tanzania? Kwa nini Rais William Ruto anaubeba mzigo ambao ni wa Mama Samia Suluhu?